Il y a 20 ans, jour pour jour, des populations civiles étaient sauvagement massacrées à Makobola, dans le Sud Kivu. C'était le 30 décembre 1998. À ce moment-là, la partie est de la République démocratique du Congo était occupée par la rébellion criminelle du RCD. Le 25 décembre, jour de Noël, les militaires rebelles criminels du RCD décident de déplacer leur position de Makobola 1, qui se trouvait en territoire d'Uvira, vers Makobola 2, de l'autre côté de la rivière, déjà en territoire de Fizi. La cité de Makobola se situe à quelques 15 km au sud d'Uvira, à la frontière entre les territoires de Fizi et celui d'Uvira. Un nombre estimé à 702 personnes appartenant largement à la communauté Bembe avaient été sauvagement massacrées dans la cité de Makobola. Le territoire de Fizi compte dans son histoire plusieurs faits de douleur que sa population n'oubliera jamais. Sa population n'oublie jamais les massacres commis dans les différents coins du territoire et dont ceux de Lulinda et Makobola s'avèrent très douloureux et chantés par presque tout le monde. Ainsi, le chef de localité Iamba, M. Sadiki Onge Balamwezi, et quelques habitants de Makobola victimes de ce massacre nous parlent de ce qui s'est passé réellement le 30 décembre 1998.
Mimi najulikana kwa jina la Sadiki Onge Mbalamwezi, chef de localité Iamba, Makobola ya pili. Nataka kuzungumuza kuhusu matatizo tuliyoipata. Kulitokea mauaji ya kikatili iliyoandaliwa na Wanyarwanda. Hesabu ya watu waliokufa hapa ni 702. Hii ndiyo hesabu inajulikana duniani nzima. Na hiyo 702 hawakuzikwa kaburi mbili au tatu. Yaani tulikuwa tukikusanya kama vile tunakusanya sijue ndagaa, sijue nini, tunashimba shimo tunawaingiza ndani, ikiwa ni 20, ikiwa ni 30, basi hivyo. Hiyo ndio matatizo tuliipata iliyoletwa na ndugu zetu Wanyarwanda, Wanyamurenge ndio walileta hiyo matatizo. Shabani kutaka kuchukua madaraka ya Kongo kwa nguvu, kutaka wao wawe wajiingize katika ukongomani usiojulikana na Wakongomani. Hili ni jambo la kwanza. Na kwa hiyo nataka kuambia kwamba Makobola ni jina, sio jina la udongo, ni jina la mtu. Mtu ndio alikuwa akiitwa Makobola, lakini udongo ni Amba. Kwa sababu Makobola ndio alikuwa mtawala hiyo siku, basi jina la Makobola likatawanyika, lakini tunaitwa Iamba. Mauaji kupitika, tulijaribu kutafuta amani, tuwe na amani kwa kila mtu, na kile kitendo kama kilitendeka, kilitendeka, lakini sisi waliouawa hatutakisahau, tunakumbuka tu. Kama hivi nakwambia kwamba walioua watu ni Wanyarwanda. Sasa kama Wanyarwanda waliua watu, tunakumbuka kwamba Wanyarwanda ndio wenyewe walituua. Watu wanaitwa kama Wanyamurenge. Mimi nikisema Wanyamurenge nasema kwamba Murenge ni Kongo. Murenge ni Kongo, sio ni ya Wanyarwanda. Mimi ningeomba serikali ifuatilie wale wauaji walioleta ile masakre kwa kuua watu. Ndio msaada na waomba huo. Serikali ifuatilie kama serikali zingine Rwanda wanafuatilia. Walio wana Rwanda wanafungwa, lakini huku kwetu hatufunga, Kongo ifungi. Hata Burundi wanafuatiliwa. Sherehe itafanyika, naona kwamba ina alama ya kuonyesha wengine kwamba mauaji kulipitika, Makobola kulipitika mauaji.
Ni alama ya kwanza hiyo. Nikiwaza tangu mauaji kupitika, tulikuwa tukifanya fanya kidogo tu, dunia nzima ilikuwa inatuelewa kwamba Makobola kulikufa watu. Na tukifanya sherehe Makobola nani, dunia nzima itakumbuka kwamba Makobola kulipitika sherehe ya ukumbusho ya mauaji iliyopitika ya kikatili. Mimi nilikuwepo, mimi nilikuwa hapa, na kama wengine walipona na mimi nilipona kwa wenyewe, lakini na mimi nilikuwa ndani. Jinsi tulipona, yani Mungu ndio ana uwezo wa kuponyesha mtu. Mwanadamu hawezi kujikinga kwamba anaweza kupona. Sofu ni Mungu tu. Walipopita chini yetu waliacha wanaua watu, si tukabaki juu kidogo, tukafichama. Na wakati nyumba tulikuwa ndani hawakuifikia, lakini nyumba ilikuwa chini yetu waliunguza na watu wakafia ndani. Hapo ndio sababu nakwambia kwamba ni Mungu ndio alifanya miujiza mimi nipone. Nakumbuka na sitasahau mpaka maisha yangu.
Tubuchi bwa Mwalibola na Yenge Bakaya ila nechini bichanga byatule mno mwane mnumba mwa ule batu bichanga byatule Banyamulenge batu babila balabala na bangi bayenda ubanda baningicha mmo mwane wane lume kwanza abilemo naonge jirani wa onganane abilemo na mubili bange baachana babele na mubili bange balumiana. Sasa bao batu iba lohindebo bana baombilicha bana babe amo mmo mnumba ine naho nine bili ine naho nine lumbaka naola nine lubilo naulo na lubilo do Anyamlenge batwa nose na nachola na lubilo lubilo na batu bana atwa mmo hata mwana mubele ntubele na ndubele na mwana hochu mwana hochu mwana bulo patela myande hano amboka na bange bola nini bashichika balochiki bana Banyamulenge bala bashika chile mmo tabelo mwana bichanga biholana bakele na bala baola nini bola na mya babu ya aya nose na bashika chile bachikili mu mnyumba hano ya ba ule na hano bachi wano bakora ruji bachulo chima ya bokabuli ha bana chi ebo a bashibe muchecha na bipawa tuma uwa batu bipawa bi mutwe ni muloche habilochi wa babo batu lochi wa yeye kachile lichichi ikoto sa bana chima hano bana chi a onge mwana bana chi halia hano bino bachile bwana bakiyo ye kachi ibeli ikoto sana ibeli chichile bino ibilo mena wa banda na chio kaburi chabwa.
Hapa ndio kwenyewe kulifia watu Bangwe Makobola ya pili waliouawa na Wanyarwanda wanapojigamba kwamba wao ni Wanyamurenge, lakini najua kwamba Murenge ni Kongo, ni Wakongomani ndio Wanyamurenge, lakini wao si Wakongomani, ni Wanyamurenge. Wanajiita Wakongomani lakini ni Wanyarwanda, na ndio walifanya mauaji hapa Makobola kikatili. Waliua watu kiolela bila kutambua mtu ni nani. Na kama hii pakati tumeiweka hapa kwa sababu hapa kuna mifupa ya watu. Hapa kuna mifupa ya watu na ndio tulijenga pakati. Lakini mlima kubwa iko kule juu. Hii ni alama ya kuonyesha kwamba wapita njia wajue kwamba hapa ndio kwenye kulifia watu Makobola. Watu waliokufa hapa ni 702. Hiyo ni hesabu inajulikana kuoni dunia nzima. Hapa kumezikwa watu 32. Haya, lakini kwenye kulizikwa watu wengi ni kule juu. Hao ni watu wenyewe walikuwa wanaingizwa manyumba. Sasa ndio tutakwenda kuchukua ile mifupa tukaiweka yote hapa.
Neni kibuchibo china buchibwa Asuma. Asumani Mombo ila ni china libi. Lulu sukula chule Banyamulenge tubele numsenge. Tuli numsenge ti manji chuma. Batolele undu. Tatuna mwai. Batu bashiyakwa na bashiyaka batu yaka batu. Tubone bila bechwa ile mifunga shikachile twasena mgulu matotamu. Bakili matota bakili mbalundi. Basena bibyo. Icho mara kabina twela. Bachwe kyongelea obanda mu bachinga bato wa masakira abanda bibi. Wachitwa be wase wachitwa yanase wachitwa yanase. Bara bose watu hii. Bose baombane baombana na ruki bose bayako. Bechu mifunga sikati yetu asini na mpaka ubanda ruki twabisamina ba abe. Ba achi ba bane ba to na bane ba bose ba ule mnule kabisa.
Na ule mwana wa ule
Bana bose bakili na bose ba umbile bose bayakili.
ya vile vile mpaka ba ubo ona ba
Ini numena nasangi na satu ambele. Bana tawena ma wi ya rubiro. Ba bose ba unjiro bose bana yakwa kabisa. Tushili ubi chashikara tushili ubi.
Tubuchi lwitila mwenda waishano abangwenye ayose. Sasa bichanga bye evenema twalusina mpaka mumbanda. Bichanga twalusina mbanda ebo babwana bachule bamangubucha batu muchwe muchwe alembe muchwe muchwe alembe acho alembe acho. Bashi oe batu ba oe ba oe bachimbu yalya bapike masasi po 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 bale bose ba oa. Bibu yaulubidi tubi na bakuru nibi na Croix Rouge eki wakati ewe nakana pata anakwila ibocha bange aboche batu muchwe muchwe amani amani amani. Bishisumbile batu walya bachimbu ebo bapike masasi bapike po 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 na mwana na ule mkongo na wose apate masasi ya. Sasa ine nalohona namonine balweta na ongana ne bino nana ingela mfeleki bino nana bisama nalo moni yo twahitana lakini yawe tamoni nini. Achanga balombele apika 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 ibi sasa bichanga bibakile bechune tutuide place yao twasaka kisha ebo babo oa tena baimuyaka na ba Croix Rouge ibocha wose wahula liliyaka wose wahula liliyaka na banu ena basosha bibyo itwalo eta kisha ebuiya bechune tutwashisena wachi
ule bamo wa familia yo bibo chini.
wane mtu olo na wane mwele ache aho bibi na wane mwiwa.
Na ikiwa bembo o una kumbu chakula atuumbe wa.
Sita shichu banalemba kwanza batu baulu wabainosa bashike politike bashina ingela kam politike kwa hiyo shaulomona byangi.
Nataka kuonyesha jinsi watu walikufa. Ingilikuwa vizuri unifuate nende na kaonyesha makaburi yenyewe tulizika watu, kwa sababu huku ndiko kwenye watu walikuwa wanakimbilia. Watu walikuwa wanakimbilia huku. Sasa wakati walipofika sehemu hizi walisema amani. Wakakamata kijana moja wa hapa Bangwe, wakamwambia hapana, wewe tuonyeshe kwenye watu wapo, hatutakuua. Basi yule kijana akaongozana na wenyewe wakapanda mpaka huku. Wakasema anza kusema mkibembe kusudi wakusikie watu watoke mupoli. Wakaanza kulalamika, we mkuu, amani amani amani, hawakufuata kuwa watu wanafuata amani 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 amani. Baadaye waliposema vile, watu wakasikia sauti, ni kijana wetu huyu, huyu ni kijana wetu huyu. Basi huyu kijana akalalamika kabisa. Alipolalamika watu wakasikia hiyo sauti, wakaanza kutoka mahala penye walikuwa na fichama.
Kufika hapa ndio wakawekwa kundi nzima hapa. Baadaye wanaona kwamba kuna wengine wametoka, wakaanza kuwaua. Pa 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 pa, watu walikufa sana. Na ndio sababu tulikuja kuwazikia hapa. Hakuna uwezo kutoa maiti hapa kuteremsha chini, na walikuwa watu wengi, tukawazikia hapa. Ha? Watu waliokufa hapa ni hesabu ya 600 na zaidi, lakini wengine walifia huku chini, tukawazikia huku chini. Yote jumla ya watu waliokufa Makobola ni 702. Ingekuwa vizuri kuonyesha hata makaburi yenyewe. Makaburi yenyewe ndio nikuonyeshe uione. Sababu naweza kusema sema labuda wanasema nini, labuda wanasema nini. Tunaona kaka mlima haka. Haka mlima kote ni makaburi. Haka mlima kote haka ni makaburi haya. Haya ni makaburi. Na tukua tunazika watu wawili watatu, hapana. 10, 20, 30, 40 tunazika. Tunazika. Tunazika kabisa. Makaburi ingine hapa. Makaburi ingine hapa. Hii mlima hii. Unaona hii mlima hapa? Makaburi mengine. Na mengine iko chini. Yaani hii mlima yote imejengwa hapa inazungushwa na makaburi, ndio inazunguka yote. Makaburi inazungusha hapa pote hivyo hapa. Watu wamekufa sana hapa. Watu wamekufa sana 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 sana. Hiyo ndio sababu nakuambia kwamba tulikufa kiolela pasipo kuwa na huruma na mtu. Walituua kabisa watu wasiokuwa na hatia yoyote ile. Hatujui kwamba tulifia nini.